Kwa mujibu wa taarifa kutoka IRGC ni kwamba Irani hapo jana iliweza kurusha takribani makombora 295 na zaidi ya droni 100 kuelekea miji ya Israel ikiwemo Yerusalemu na Tel Aviv kama kisasi kwa mashambulizi ya anga ya Israel yaliyopewa jina la Operation Simba Anayeinuka, Operation Rising Lion, yaliyolenga vinu vya nyuklia na vituo vya kijeshi vya Iran. Mashambulizi hayo ya awali ya Israel yaliwaua makamanda waandamizi wa Irani wakiwemo mkuu wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC Hussein Salami na Jenerali Mohamed Bagheri na kusababisha uharibifu mkubwa katika maeneo nyeti kama kituo cha nyuklia cha Natanz. Katika operesheni ya Irani iitwayo Ahadi ya Kweli ya Tatu, True Promise 3, mawimbi ya makombora 295 ya masafa marefu na zaidi ya droni 100 yalielekezwa nchini Israel ikiwa ni mojawapo ya mashambulizi makubwa zaidi ya kombora kuwahi kushuhudiwa Mashariki ya Kati. Ingawa mfumo wa ulinzi wa anga wa Israel Iron Dome ulifanikiwa kuzuia baadhi ya makombora hayo, vipande vya makombora vilisababisha uharibifu katika maeneo ya makazi ikiwa ni pamoja na shambulio lililoua mwanamke karibu na mji wa Rishon LeZion kusini mwa Tel Aviv na kuwajeruhi zaidi ya watu 20 katika mji huo. Baadhi ya makombora mengine yalifanikiwa kupenya moja kwa moja na kuonekana wazi kwamba mfumo wa ulinzi wa Iron Dome wa Israel uliweza kufeli kufuatia mfululizo wa mashambulizi kutokea nchini Irani moja kwa moja kwenda nchini Israel. Huduma za dharura za Israel zilijaribu haraka, lakini vikosi vya uokoaji vilikuwa vikitafuta manusura chini ya vifusi vya majengo yaliyoharibiwa. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, alionya kuwa mashambulizi zaidi ya makombora na droni yanatarajiwa, huku Netanyahu akisisitiza kwamba Israel haitasitisha operesheni yake hadi tishio la Iran litakapokomezwa kabisa. Taarifa hizi ambazo zimesambaa kwa sasa hivi kufuatia Israel kushambuliwa kwa zaidi ya makombora 295 ambayo yaliweza kurushwa na nchi ya Irani pamoja na droni zaidi ya 100 inaonyesha wazi kabisa kwamba Irani ilipania kuweza kurusha mfululizo wa makombora katika nchi ya Israel hadi kufikia hatua kwamba mifumo ya ulinzi ya Israel iliweza kufeli na kushindwa kuweza kuyazuia makombora hayo pamoja na droni hizo hadi kupelekea madhara makubwa sana. Hadi sasa hivi vikosi vya uokoaji vinaendelea kufukua majengo ambayo yaliweza kudondoka na kuweza kusababisha maafa makubwa sana. Vifusi mbalimbali vinaendelea kutolewa hadi hivi sasa na taarifa zaidi zinazidi kutolewa kupitia idara ya usalama ya Israel. Mtazamaji wa Zone Media, tufuatilie kila siku kuweza kupata taarifa zetu hapa hapa ambazo tunakuwa tunakuletea kuhusu Mashariki ya Kati. Naitwa Victor Moshi.